Bure. Ana mapenzi gani ya mpira?
Nani pesa?
Yaani aje bure tu.
Akapewa appearance fee basi.
Sio hela hiyo.
Si ndio?
Sasa hawezi kuja bure.
Alafu na ofa ya kwenda nani katika mbugu haya.
Haina shida mshikaji, afu kuna bwana mwanangu wewe. Usije bure bure tu hela sabuni hapa.
Yaani yule kumchukua hawezi kwa sababu ya gari.
We, milioni 500 kwa mwezi. Oya, Alidi. Hakuna timu inaweza kumlipa huyo Afrika Mashariki. Hakuna. Hata Simba na Yanga waungane, nimeona GSM waungane, hawamlipi.
Lakini jamaa ameshoa
Tulia tulia, acha pala babu.
Bwana acha afundishwe, anafundishwa na Pitso ya nani bwana? Msikilize, kocha mkubwa Afrika la
Mkalimani.
Kabisa kama unavyoona hivyo, mwambia naam, hivyo ndivyo ambavyo unatakiwa tufanye. Kama imepress kwa juu, fungua lungs,
Umeona tabu yetu.
Shida lugha hapo.
Ah, sio shida.
rudisha mpira
Baada ya kuupokea ule mpira itakiwa ageuke atoe kule. Umeona?
Sawa sawa. Sasa kumbe nani asaidia, anasema asaidia Simba.
Nini?
Anasema asaidia la Simba.
Yaani magari nje. Gari la bosi nje.
Gari la bosi ile pale.
Nje ni ipo nje, ipo ndani.
Ile nje.
Yaani umeweka kwa nje.
Nyuma nyuma.
Ndani ya gari.
Wameshikana wale hawana njaa. Kwa hiyo hii ndio lazima kusimamia.
mapenzi.
ana shughuli sasa hivi yupo tu
Sasa Yanga
Mrefu kwa mbisho wewe
anaotajua. Ana shughuli gani sasa hivi Pitso?
hana shughuli, lakini hawezi kosa, yule analenga nje, analenga nje.
ana shughuli lakini ana contract zake.
Wanakubali. Sema viburi tu. Wale Waarabu wenyewe viburi tu. Wenyewe washamkubali mpaka wamempa timu. Eti leo uje kumuelekeza ndokeje ushalewa.
Sawa. Yule kule amwangalie yule kule sisi yani kwa yule pale kaupata anaanza kukaa nao muda mrefu.
kwa klabu ya Bafana Bafana kusindikiza kwa macho na ukafika kwa fullback namba 2
Umeona ndio shida tu.
Shida. Hii hapa hiyo.
The Rich FC.